Ebana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Fad Media, ni siku nyingine tena tuseme asante Mungu kwa kuendelea kutupa uhai, lakini pia wewe kuendelea kuwa mdau mzuri wa Fad Media. Niseme tu ya kwamba unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushare, kulike, kucomment, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe na kisha unabonyeza alama ya kengele ili habari zetu ziwe zinaendelea kukufikia punde tu tunapokuwa tumeziachilia. Kubwa zaidi tulionalo mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans, hasa kwa msemaji wao Haji Sunday Manara. Nini ambacho kimeweza kutokea kwake, nini uamuzi wake kuhusiana na kila ambacho alikuwa akidaiwa kwamba alikuwa akitoa kauli mbaya mbele ya rais wa shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF, na si mwingine ni Wallace Karia. Bana, mara baada ya kuwa na mzozo hapa na pale kufuatia mchezo wa fainali uliochezwa kule jijini Arusha Julai 2, ambapo Yanga waliibuka washindi, kulitokea mtafaruko, watu wengi hawakuelewa. Kuna klipu ambazo zilizidi kusambaa mtandaoni akionekana Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Young Africans na rais wa soka kwa maana TFF Wallace Karia kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanazozana, na kila ambacho walikuwa wakizozana hakikuweza kubainika bayana kwamba walikuwa wanazozana nini na nini, lakini yote kwa yote hukumu imeweza kutolewa siku ya Alhamisi kuhusiana na Haji Sunday Manara, kipi ambacho anatakiwa kufanya, lakini hukumu yake ni ipi? Msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara amefungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa maana ya soka kwa kipindi cha miaka miwili na faini shilingi milioni 20. Na maamuzi hayo ya kufungiwa kwa Manara yametangazwa Alhamisi Julai 21 na kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania Bara, yani TFF, katika mkutano wa waandishi wa habari. Kamati ya maadili TFF imebaini Haji alitumia lugha ya vitisho dhidi ya rais wa shirikisho Wallace Karia wakati wa mchezo wa fainali kombe la shirikisho ASFC kati ya Young Africans dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union uliopigwa Julai 2 jijini Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na nikinukuu kwa kile ambacho ameshutumiwa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Young Africans kwamba aliweza kuzungumza juu ya rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia. Wewe unanifuatilia sana na hii imekuwa ni mara ya tatu, hunifanyi lolote na huna uwezo wa kunifanya lolote. Kauli ya Manara ambayo anadaiwa alitoa dhidi ya rais Wallace Karia. Na nini sasa kauli ya msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara mara baada ya kuwa amepewa adhabu lakini pia kufungiwa kwa miaka miwili na faini shilingi milioni 20. Amezungumza nini? Amesema nini baada ya msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara kufungiwa na kamati ya maadili ya TFF kwa kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia na kupigwa faini ya shilingi milioni 20? Basi ujumbe ni upi ambao ameweza kuzungumza Haji Sunday Manara kufuatia adhabu hiyo ambayo ameweza kupewa? Nikimnukuu Haji Sunday Manara alizungumza kwamba iwe jambo la heri au shari, neno langu la kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa lenye maana pana sana, alhamdulillah. Ndo maneno ambayo ameweza kuzungumza Haji Sunday Manara, na hakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini ameweza kuzungumza hicho, na ndo jinsi ambavyo mambo yamepolea kwa upande wa soka hasa kwa Young Africans. Bana, wadau wengi wa Young Africans wamezidi kucomment hasa katika magrupu mbalimbali, lakini katika social media mbalimbali wakidai ya kwamba ameonewa na nini, lakini kuna clip ambayo imesambaa ikimhusisha CEO wa Simba Barbara Gonzalez, lakini pia Haji Sunday Manara kwa kila ambacho inasemekana ni upendeleo. Bana, kuna clip ambayo imesambaa la wote wawili wako pale, kwa maana Haji Sunday Manara na CEO wa Simba kwa maana Barbara Gonzalez. Moja ambacho kimeandikwa pale ni cha kwanza kuhusiana na Manara, msemaji wa klabu ya soka Young Africans ambaye kwa sasa ameweza kupigwa faini ya shilingi milioni 20, lakini pia kutokujihusisha na soka kwa miaka miwili. Cha kwanza kwa maana ya kwanza inasema Manara apigwa faini milioni 20 na kufungiwa miaka miwili kwa kosa la kuzozana na rais wa TFF. Lakini ya pili inasema CEO wa Simba apigwa faini 500,000 kwa kosa la kuwadhalilisha maofisa wa TFF na kuwatolea matusi. Sasa imeonekana kama kuna upendeleo kwamba kwa nini huyu kapigwa faini ya shilingi milioni 20 na huyu kapigwa faini ya shilingi 500,000 na amewadhalilisha pamoja na kuwatukana matusi, lakini huyu kuzozana tu na rais wa TFF. Sasa yapi maoni yako mdau wa Fad Media? Tudondoshe comment hapo chini, lakini pia kwa kila ambacho kinaendelea. Mbali na hapo bwana, uongozi wa klabu ya soka Young Africans uliweza kutangaza na umetamba kuwa kikosi imara kuelekea msimu ujao wa ligi kuu, kombe shirikisho Tanzania Bara ASFC na michuano ya kimataifa inayoratibiwa na shirikisho.
Shirikisho la soka barani Afrika yani CAF. Afisa habari wa klabu hiyo kongwe katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Hassan Bumbuli, amesema kuelekea msimu ujao hawana wasiwasi wowote kuhusu kikosi chao, kwani usajili uliofanywa umeongeza makali zaidi. Bumbuli amesema kwa uhalisia Young Africans itaendelea kutamba katika soka la Tanzania na imezamiria kushangaza kwenye michuano ya Afrika ambapo watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Amesema wanaamini hata sasa kikosi chao kinaweza kucheza mchezo wowote wa ndani ama nje ya nchi na kikafanya vizuri. Licha ya kutoanza kambi ya maandalizi msimu ujao, timu yetu iko vizuri. Hapo nikimnukuu sasa, timu yetu iko vizuri, tumesajili vizuri, sisi wachezaji wetu wanaweza wakaja siku yoyote wakakusanyika, alafu tukaenda uwanjani na kikapigwa na mtu akaumia vile vile. Amesema Bumbuli kikosi cha Young Africans kinatarajiwa kuanza kambi ya maandalizi ya msimu mpya Jumatano Julai 20 Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Julai 20 ndo siku ambayo Young Africans ilikuwa ikifanya maandalizi ya kuanza kambi ya maandalizi dhidi ya msimu ujao. Bana, ndivyo mambo ambayo yamepolea katika upande wa kimichezo, lakini mengi ambayo yanaendelea kujili kupitia Fad Media tutaendelea kukujuza. Kubwa zaidi, shusha na comment yako, lakini pia usisahau kushare, kusubscribe, like na kucomment ili kupata habari zetu punde tu ambapo zinakuwa zikikufikia. Kubwa zaidi, mimi naitwa Felician Faustin Lutechra Babu, ama ukipenda uniite Swagricious TZ. Niseme tu sina la ziada kwa sasa, hadi next time.